Anawatuma mahali ambapo ni salama, kwamba nyinyi msiwe na mashaka huko mnapokwenda, hivyo ambavyo nyinyi vinawasumbua kwamba nguo, chakula, sijui vitu vya njiani, pesa za kibindoni, mtavipata huko. Nyinyi mnachotakiwa muende mkafanye huduma. Wale watu mkiwahudumia vizuri watawatunza. Hilo ndio fundisho ambalo tunapewa, ndugu zangu waamini. Tunawatunza mapadri wetu, tunawatunza, ishara kwamba tuwatunzi mapadri inaonekana kwa sababu na wao wanatafuta pesa za kibindoni, wanafungua viwanda, wanaanzisha miradi yao, wanakuwa na biashara. Ni kwa sababu mwatunzi. Mkiwatunza vizuri mapadri hawezi kuhangaika, hawawezi kuhangaika. Sasa hivi mnasema padri wetu wamekuwa kama wafanyabiashara, sijui kila siku mchango mchango mchango. Hamuwatunzi mapadri wenu nyinyi, ndiyo mnawacha na njaa. Padri anakaa kwenye nyumba hiyo imejengwa na mkoloni sijui tangu mwaka 1947, na wala hakuna hata mtu anafikiria ngoja tumsaidie kumjengea nyumba angalau padri wetu akae sehemu nzuri. Padri hana gari, anatembelea bodaboda kwenda Kigangoni. Unajua nini? Kwa sababu ni waamini wa mjini hapa, haya tunayoyasema pengine mnaweza mkaona mimi nawadanganya, lakini sisi mnatokea vijijini. Kijijini kwenu kule Sumbawanga, paroko wako anaishije huko? Na nyinyi wa Usukumani, mapadri wenu wanaishije kule? Hapa mjini kwa sababu ya miundombinu na mazingira ni mazuri, mapadi wanaishi vizuri, na mapadi wengi tungependa tufanye kazi hapa mjini kwa sababu mnatutunza, tunaishi vizuri, tunanawili, tunapendeza. Leo mimi asubuhi nimekutana na muumini mmoja, simtaji, sije mkamfuata, akanisalimia vizuri, akaniambia Faza, nachangia hela mafuta ya gari. Nikamwambia ubarikiwe utokapo na uendapo. Sasa mazingira kama hayo unasema hapa ni pazuri, nitulie, labda nitapata na vingine vingine. Ukihamishwa unapelekwa huko wapi, Mkuranga sijui huko wapi Utete, unasema Mungu wangu, kule hali itakuwaje? Muwatunze mapadri, kwa sababu Yesu amewambia usichukue chochote. Wasichukue chochote, waende wakajiaminishe kwenye ile jumuiya. Na ndio maana mara zote sisi watu tunasema parokiani ni nyumbani, na ndio maana lazima tujisikie nyumbani. Hamna haja kwanza mimi kwa mfano kila siku mwe mnanisikia baada ya misa naenda nyumbani kwetu kwa baba na mama, mtajisikiaje? Pengine hatumtunzi au sijui vipi au sijui lazima mtapata mawazo. Lakini nikiwa nashinda parokiani, nakaa parokiani, mnasema oh, kumbe angalau padri wetu anapapenda hapa na anapaona hapa ni nyumbani na anajisikia vizuri. Kwa hiyo muwafanye mapadri wenu wajisikie nyumbani kwenye maparokia yenu, watulie. Wa kuwatuliza ni nyinyi mnapowasaidia kwenye mashaka yao, kwenye mahangaiko yao, kwenye shida. Wenyewe nao pia wana ndugu, wana jamaa. Kuna wengine pia wanategemewa kwenye hizo familia, sio kutegemewa sana, lakini wanatamani kupata kitu fulani fulani kutoka kwao. Muwawezeshe, wasiwe ombaomba, muwasaidie. Lakini sio tu kuwasaidia, hata kuwakumbuka kwenye sala zenu, muombe. Utume wanaofanya ni mgumu na wenye changamoto kubwa. Wakati mwingine wanakataliwa, wakati mwingine wanapuuzwa, wakati mwingine wanatengwa, wakati mwingine wanaibishwa. Muwaombee, muwakumbuke kwenye sala zenu. Lakini sio tu kwenye sala, hata kwenye maisha ya kawaida. Nikiona message au nikiona simu nimepigiwa na muumini, aidha kuna msiba au kuna mgonjwa au kuna ugomvi kwenye jumuiya, Inabidi ni utatue. Lakini ukiona message tu ya muumini anakuambia baba paroko, tumsifu Yesu Kristo na kutakia siku njema, huwezi kuona. Huoni hiyo message. Kuna muumini mmoja nimefanya utume kule, ni karibu miaka 2 iliyopita, sihitaji parokia gani, ni makamu mwenyekiti wa ile parokia. Kila siku ya Mungu lazima atanitumia message, Father umeamkaje na kutakia utume mwema. Na hata usiku atatuma message, Father hongera kwa utume na kutakia usiku mwema, Mungu akulinde. Sijawahi kupata message hiyo kutoka kwa baba wala kwa mama wala kwa ndugu zangu. Siwasemi vibaya, wasije wakaona video hii wakaanza kusema sasa Father sasa anatunanga namna hii. Ndio ukweli. Basi ngoja niwaache hao nyinyi wenyewe ambao mnakaa na mimi na wahubiria na kuja kwenu na hudumia wagonjwa nafanya nini. Ni nani alishawahi kuniuliza Father unaendeleaje, habari za asubuhi? Mwakumbuke, mwatumie message hizo. Ana birthday yake padri, anasema jamani, leo nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Wa kumshangilia ni nyinyi. Padri watu maskini aletewi hata keki, haimbiwi hata nyimbo ya birthday, miamala haisomi. Alafu mnasema padri wenu akianza biashara, akiingia na yuko Kariakoo akawa na maduka na nini, mtasemaje? Kwa sababu hampi faraja, hampi faraja na matumaini ya kubaki kwenye mazingira yenu. Kwa hiyo muwatunze mapadri, kwa sababu Yesu kawaambia wasibebe chochote, watavipata huko maparokiani wanapokwenda. Watakutana na waamini wenye ukarimu, watawafanyia ukarimu mzuri, watawapa amani ya akili, ya moyo na vitu pia. Petro alimuuliza Bwana Yesu, si tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akasema mtapata mara 100 na udhia juu, mtavipata huko kwenye.